Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ziara ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kule China imemfanya ameondoka mikono mitupu, lakini imeonyesha namna ambavyo Iran inaweza ikabadili mizani ya nguvu na kutengeneza mfumo mpya wa dunia. Hii ni ripoti ambayo hauwezi kusikia sana inaongelewa, lakini ukweli ndio huu ambao nataka niwaambie. Sasa anayetupa nguvu ya kutosha ya kuwapa hii story ya namna ambavyo rais wa Marekani Donald Trump pamoja na msafara wake waliotoka mikono mitupu kule China ni Dr. Nasoro, ambaye bwana Dr. Nasoro huyu ni mtaalamu wa tiba asili ambaye yuko verified na wamempa certificate serikali pamoja na mamlaka zinazohusika. Sasa ametuletea dawa moja inaitwa Sasa Dr. Nasoro ametuletea dawa moja nzuri sana kwa wale wanaume wenzangu ambao wana changamoto pengine za upungufu wa nguvu za kiume. Kama una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, basi Dr. Nasoro ametuletea dawa ambayo dawa hii inasaidia sana kuimarisha hizo nguvu za kiume, lakini pia kumfanya mwanaume kuwa na uwezo wa kutungisha mimba, lakini kama haitoshi basi mtu anakuwa na uwezo wa kurudia tendo zaidi ya mara moja, lakini kuwasaidia wanaume ambao wameathirika na kupoteza nguvu kutokana na tabia aidha mtu alikuwa anafanya masturbation pamoja na mambo mengine, lakini pia wale ambao wamepata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kutokana na maradhi ya kisukari, lakini pia wale ambao walipata changamoto kutokana na pressure na mambo mengine. Lakini pia dawa hizi ni dawa za aina mbili ambazo zote tunazitumia kwa wakati mmoja. Sasa kwa wale ambao ndugu zangu mna changamoto hiyo, na wakati mwingine mimi nasema sio lazima uwe na changamoto, unaweza ukazitumia tu kwa sababu kwanza hazina madhara, ni dawa zinazotokana na mitishamba. Dr. Nasoro anapatikana jijini Dar es Salaam, Santiago kwa Msongora pale. Basi unaweza ukapiga simu sasa hivi, mpigie kwenye 0717 749 113. Huyu ni mtaalamu wa tiba asili na amekuwa akifanya delivery hata nje ya nchi. Kwa hiyo ukimpigia unaweza kuwasiliana pia kwa njia ya WhatsApp, na baada ya hapo atakuletea hiyo huduma ya dawa popote pale ulipo. Sasa Dr. Nasoro ananipeleka huko nchini Marekani pamoja na China. Bado tupo kwenye ile ziara ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump pamoja na matukio yote ambayo yametokea. Kama kuna tukio ambalo linaweza likakumbukwa sana baadaye kama ishara ya kuanza kwa mabadiliko mapya katika siasa za ulimwengu, basi ni ile ziara au safari ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwenda nchini China, namna ambavyo alirudi bila chochote cha maana mikononi. Na watu wengi ziara ile waliitazama tu kama ziara ya kawaida, lakini mimi nilizungumza siku ya kwanza hapa nikasema ni ziara fulani ambayo rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikuwa ameenda na malengo yake, lakini kwa bahati mbaya sana hakuna lengo hata moja ambalo limefanikiwa. Ziara ile ilikuwa ni kama dirisha ambalo limefungua ukweli ambao kwa miaka mingi Marekani wamekuwa wakijaribu kuuficha kwa namna ambavyo walikuwa wamejipanga katika sekta ya propaganda kwamba wana uwezo wa kuulazimisha ulimwengu kufuata kile ambacho wao wanakitaka. Hii ndio falsafa ya Marekani kwa kipindi cha miaka mingi zaidi. Sasa ili kuelewa ambacho kimetokea pale Beijing, kwanza ni lazima uondoe taswira ya picha, taswira ya videos ambazo umeziona wakati rais wa Marekani Donald Trump akiwasili China, wakati akiondoka, wakati akizurura maeneo mbalimbali kule China, halafu tengeneza picha ya nini ambacho nitakiwa kuelewa kabla ya Donald Trump kwenda nchini China. Trump kabla hajaenda China kulikuwa kuna usitishaji wa vita kwa siku 40 dhidi ya Iran. Hapa ndipo tunaweza kutengeneza picha. Sasa Washington kwa maana ya Marekani, wao waliingia katika mzozo ule wakiwa wana uhakika mmoja mkubwa kwamba Iran imefika mwisho wa uwezo wake wa kukabiliana na changamoto ambazo zimesababishwa na Marekani. Sasa hii tunaweza kusema ilikuwa ni moja kati ya hesabu ndogo sana, maana Mnakumbuka Marekani walisema wameshaiharibu Iran, wameiteketeza kabisa, haina uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo Marekani wakalazimika sasa kusitisha vita kwa muda wa siku 40, na hili lilikuwa ni trick ambayo ilikuwa ni kama shinikizo la kijeshi ambalo lilikuwa yani linaenda kukazia pale kwenye vikwazo vya kiuchumi, lakini pia vita ya kisaikolojia. Mfumo wa Irani waliamini wa Marekani ungeanza kulegea kutoka yani kwenye inner cycle, yani kutoka kwenye ule mfumo wa ndani kabisa wa uongozi katika taifa la Iran, kwa maana ya viongozi wake wangekosa namna ya kuwaambia raia wake, na mwisho wake wangekubali masharti ya Marekani kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuwa ni hesabu ya mbali sana ya Marekani, lakini ilikuwa ni hesabu ya karibu sana ya Iran. Kwa hiyo nyuma ya mkakati wa Marekani yani ilikuwa ni Iran baada ya kuwa imedhoofishwa, sasa waende China kwa ajili ya kutoa maagizo fulani kwa Mchina ambayo Mwirani atayatekeleza. Sasa hesabu zile zilikuwa zinatokana na kuisoma Iran, nasema mimi kwa kutumia lenzi zile zile ambazo Marekani wamekuwa wakitumia kwa mataifa mengi ambayo yamewahi kuyumba mbele yake, lakini sio Iran. Iran halikuwa taifa la kawaida la kutumia lenzi zile zile ambazo Marekani amekuwa akizitumia kwenye mataifa mengine. Yaani mbinu ambayo Iran aliitumia Iraq kwa Bwana Saddam Hussein, mbinu ambayo aliitumia Syria, mbinu ambayo aliitumia kule Venezuela na maeneo mengine duniani, ndio mbinu ambayo Marekani alikwenda nayo kule Iran. Lakini alikuwa hajajua namna ambavyo Iran wanatakiwa wasitazamwe tu kwenye meza, wanatakiwa watazamwe kwenye uhalisia wenyewe. Kilichotokea ni tofauti, manake walichotarajia badala ya mfumo wa Irani kulegea, nadhani mfumo wake ulikuwa imara zaidi. Badala ya jamii ya Irani kugawanyika, yani kuwa na mpasuko mkubwa, ndio waliungana zaidi wa Iran. Badala ya Tehran kupunguza kasi, waliongeza zaidi uthubutu wa kupambana na Marekani. Kwa hiyo Marekani wakajikuta wameingia kwenye mtego ambao wao walikuwa hawajajiandaa nao. Vita vya kuchoshana ambavyo kila siku vimeendelea ndivyo ambavyo vimezidi kuharibu taswira kuliko Iran. Na hapa ndipo mchezo mzima wa nguvu duniani ulipoanza kubadilika. Yani ukija kuulizwa hata siku nyingine, hata vizazi vinavyokuja, sisi tutakapokuwa tumeingia kaburini, yani mchezo wa mabadiliko ya ulimwengu ulianza mwaka 2025 na 2026 ukakazia zaidi. Mtanielewa kile ambacho naelewa, kwa sababu kwenye siasa zile za kimataifa huwa kuna sheria moja ambayo haijawahi kubadilika. Taifa ambalo unashindwa kulivunja huwa unalazimika kuanza kuliheshimu, na mataifa mengine hayo huanza kuliona kwa jicho taifa. Yani mtu ambaye ulikuwa unadhani unaweza ukampiga na ukashindwa kumpiga, unajua yule mtu ndo anakuwa amekuwa prominent zaidi kuliko wewe. Yani mimi mfano ni mtu ambaye nina umaarufu wangu duniani kwamba ninapiga ngumi sana, halafu ikatokea nimeenda sehemu nikapigana na Bwana Juma, halafu Bwana Juma akanipiga, yani akanigaragaza kweli mpaka nikaomba msamaha. Maana yake tunakuwa tumeutangaza ufalme wa Bwana Juma. Hiki ndicho ambacho kimetokea kule Iran. Marekani walipoona mkakati wa kuibana kijeshi Iran haujaleta matokeo ambayo walikuwa wameyataka, sasa ndipo wakahamishia matumaini yao kwenda China. Na hapa naomba mnielewe vizuri zaidi. Ndio maana ziara ya rais wa Marekani Donald Trump kwenda Beijing ilikuwa ni moja ya ziara muhimu sana kuliko ambavyo ni maana nimewambia, kuliko ambavyo imeonekana kwenye makamera, kuliko ambavyo imeonekana kwenye tabasamu za viongozi kule Iran, kule China pamoja na Marekani. Ilikuwa ni ya tofauti zaidi. Washington walichoenda kule walikuwa wanataka kujaribu kile ambacho kwa lugha ya kisiasa tunasema kuitumia China kama chombo cha kuibana Teheran pale ambapo Marekani imeshindwa kuibana Iran. Yaani ilikuwa hivi, China mnafahamu ndiye mnunuzi mkubwa wa mafuta ya Iran. Kwa hiyo kama Beijing wangekubali kupunguza au kusimamisha ununuzi wa mafuta kutoka Iran, manake uchumi wa Iran ungeingia kwenye mtikisiko mkubwa, hali ambayo ingelazimisha Teheran kurudi mezani wakiwa wameweka mikono nyuma na kwenda kusign makubaliano, kusain mikataba na Marekani kwa sababu tayari wameshadhoofishwa kwenye swala la uchumi. Lakini hali ilikuwa tofauti zaidi. China, baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwenda China, wao wamesema hivi, sisi tutaendelea kununua mafuta ya Iran. Yani wanasema wa China, sisi tunaendelea kununua mafuta ya Iran. Yani hapa ndipo rais wa Marekani Bwana Donald Trump amechukizwa sana na ziara yake ambayo ametumia mabilioni ya dola kwenda nchini China. Na hili jambo halijawepo tu kwenye makaratasi, hapana. Yani China wanasema jambo moja kubwa sana kwa lugha ambayo kila mtu anaweza akaielewa, ni kwamba Iran sasa imevuka hatua ya kuwa taifa ambalo linajadiliwa mezani. Yani linajadiliwa kwenye meza za mataifa makubwa. Sijui kama mnanielewa. Yani sijui niongee nini mnielewe. Yani Mchina amesema hivi, Iran sio taifa ambalo linatakiwa kujadiliwa lenyewe likiwa halipo. Yani kwamba labda amekaa Marekani, amekaa Mfaransa, amekaa Mwingereza, amekaa labda Mchina, halafu wanajadili namna gani Iran inatakiwa kuendeshwa. Hapana. Irani kwa sasa imekuwa taifa ambalo mnatakiwa kukaa nalo kwenye meza moja, halafu mnazungumza kwamba tunatakiwa kufanya nini. Yani Iran sasa hivi na yenyewe ipo kwenye yale mataifa ambayo sasa yanatunga sheria za kuiongoza dunia. Beijing haisemi mambo kwa sauti kubwa kama ambavyo Washington wanasema. Yani China, unajua, hawana tabia ya kutangaza jambo lao kwa makelele, lakini wao wanapochukua msimamo wa aina hiyo, manake wao wanakuwa wamepiga hesabu za mbele sana. China wanajua Marekani kwa hivi sasa wameingia katika nyakati ambazo wamejitanua zaidi kwenye kutengeneza migogoro ambayo hawana uwezo wa kuimudu, kwa sababu ukiangalia wana migogoro Mashariki ya Kati, mvutano wa kule Indo-Pacific, shinikizo la kiuchumi la ndani kule taifa la Marekani, mgawanyiko wa kisiasa ambao umepasuka katika taifa hilo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba Washington hawana nafasi tena ya kupigana kila mahali kwa wakati mmoja, na Beijing kwa maana ya China wamelielewa hilo vizuri kuliko pengine taifa jingine. Ndio maana hawakuwa tayari kuisaidia Marekani kuimaliza Iran. Kwa mtazamo wa China, nini ambacho nakitazama ni kwamba Tehran ni nguzo muhimu kwenye ukanda wa nishati wa Russia na sehemu ya kubadilisha mtazamo wa dunia kutoka kwenye unipolar kwenda kwenye multipolar. Yaani Iran kwa sasa hivi ni kama sisi vijijini, watu ambao tumekaa vijijini tunaelewa namna ambavyo nyumba zilikuwa zinatengenezwa. Inatengenezwa nyumba kubwa, halafu inakuwa inawekwa mti katikati. Ule mti katikati ndio mara nyingi sana unashikilia paa. Yaani inakuwa kama ni miti miwili au ni miti mitatu inashikilia paa. Mara nyingi ni miti miwili. Mmoja unasimama aidha ni katikati ya nyumba au mwanzoni mwa nyumba, na mwingine unasimama mwanzoni mwa nyumba. Halafu ndo wanaezeka na miti pamoja na mambo mengine. Sasa ukiuvunja au ukiukata ule mti ambao umesimikwa pale, unakuwa unapacha juu yake, maana yake ni kwamba unaifanya nyumba yako ianguke. Ndio Iran walivyo kwa sasa hivi. Yaani Iran ndio ambao wameshikilia uchumi. Na ndio maana safari ya Bwana Donald Trump iligeuka kuwa ziara ya kidiplomasia na imerudi kuwa yani kuidhalilisha Marekani katika uwezo wao wa kukabiliana, na madhara yake yameonekana na anaweza akaonekana zaidi miezi ijayo. Kama leo mtu hauwezi kunielewa, basi ujiandae kunielewa miezi michache ijayo, kwa sababu Marekani kwa hivi sasa, moja kati ya kitu ambacho wapo, tunasema wapo kwenye kona mbaya sana ya kimaamuzi, kwa sababu kama wataamua kuongeza shinikizo la kijeshi dhidi ya Iran, gharama zake zinaweza zikawa ni kubwa kuliko zile ambazo zilikuwepo, kwa sababu Teheran wamejifunza uwezo wa Marekani pamoja na mapungufu yake. Lakini Marekani wakiamua kurudisha majeshi nyuma, wakarudi kwenye diplomasia, manake watalazimika kufanya hivyo, lakini wakiwa katika nafasi dhaifu zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya vita. Kwa sababu kabla ya vita ilikuwa ni kila taifa linaelewa kwamba Iran atapigika vibaya mno. Lakini baada ya vita mataifa mengi na watu wengi wa kawaida kabisa wameelewa ile nguvu ya Iran. Sasa huu ni ushindi wa moja kwa moja wa Iran, na ndio maana tunasema hivi, pale nguvu kubwa, yani pale mtu mwenye nguvu kubwa anapokosa hesabu, yani kila hatua inayofuata kwake inakuwa ni mbaya kuliko iliyopita. Iran wameingia kwenye Hatua mpya za kisiasa. Yaani kilichofanywa iwe hatari zaidi sio makombora yao wala uwezo wao wa kijeshi wa moja kwa moja, ni namna ambavyo wameuaminisha ulimwengu kwamba wanaweza wakapambana na wakapambana vizuri. Na bahati mbaya nyingine zaidi ambayo Marekani na mataifa mengine duniani tunajiuliza, hakuna taifa linalojua mpaka wa mwisho wa uwezo wa Iran uko sehemu gani. Kwa sababu leo tunapozungumza ni kwamba tunaizungumza tu Iran ambayo tunaiona inaandikwa, tunaiona viongozi wake wanazungumza. Lakini Irani yenyewe nguvu yake iko wapi? Uwezo wao wa Irani kinguvu uko wapi? Ungetuuliza kwamba uwezo wa nguvu wa Urusi uko wapi, tungewaambia, kwa sababu tunaona anakuambia tumezindua sijui RS Sarmat 28 na uwezo wa kupiga wa kubeba sijui vichwa vya nyuklia 10. Kwa hiyo tunaelewa kwamba Urusi uwezo wake uko sehemu fulani, lakini changamoto inakuja kwa Iran. Yaani uwezo wa Iran upo, yani haujulikani uko baharini. Uwezo wa Iran haujulikani upo kwenye maeneo ya biashara, haujulikani upo kwenye mitandao, yani kwenye ushawishi wa kikanda, au sijui upo kwenye silaha, yani hilo halieleweki. Na ndio maana jambo hili limekuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mpinzani siku zote, mpinzani anaposhindwa kujua kiwango halisi cha uwezo wako wewe ambao unataka kupigana naye, maanake unalazimika kuwa mwangalifu zaidi kuliko ungekuwa unajua kila kitu. Yaani Marekani angekuwa anajua kila kitu cha Iran, maana mpaka sasa hivi Marekani mwenyewe ukweli anadeclare yeye mwenyewe kwamba hatujui yani Irani hii ni Irani ya aina gani. Maana ukisikiliza matangazo ambao waliyatoa mara ya kwanza wa Marekani, walisema tumeidhoofisha Irani, tumeichakaza, tumeua viongozi, kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni kitonga, tutafanya kila ambalo tunaweza. Lakini baada ya kuwaua viongozi ndio wakashangaa wanapoiona Irani inakuwa ni bora zaidi. Sasa hili na lenyewe limekuwa ni ngumu zaidi, na lazima tukubaliane, Iran sio tu mlango wa Hormuz. Iran sasa hivi inaogopewa hasa katika eneo la kutojua kiburi chao, nguvu zao, maamuzi yao, jeuri yao inatoka kwa nani. Sasa kutokana na kile ambacho kimezungumzwa na Mchina kama ambavyo nimewaambia, maana yake nyepesi ni kwamba Mchina amemwambia Marekani kwamba wewe hauna jambo lolote ambalo unaweza ukalifanya sasa hivi dhidi ya Iran. Trump aliondoka Beijing bila kuwa na mazungumzo yoyote yenye maana kuhusu Iran, bila mafanikio kuhusu Taiwan, bila ushindi wa kimkakati ambao Washington ilikuwa ikitarajia kuuonesha. Hivi vyote vimefeli. China haijaonesha utayari wala haraka yoyote ya kukidhi matakwa ya Marekani. Kwa hiyo umuhimu wa kushindwa huku unaenda mbali zaidi. Yaani unaonesha kuna mabadiliko makubwa katika siasa za dunia. Kuibuka kwa Irani ambayo ni Iran imara zaidi ndani ya dunia ambayo utawala wa Marekani hauhakikishi tena utiifu wa washirika wala wapinzani wake. Na declare na nazungumza ukweli ambao haupingiki ni kwamba moja ya nyakati ambazo ni za wazi zaidi ni pale ambapo Donald Trump mwenyewe amekiri kwamba mwenzake wa China Xi Jinping amesisitiza kuendelea kwa ununuzi wa mafuta ya Iran. Kauli hiyo pekee ilikuwa ni pigo la kidiplomasia kwa Washington. Yaani Beijing inaona uhusiano wake na Iran kama suala la kimkakati ambalo linahusiana na usalama wa muda mrefu wa nishati na mizani ya kisiasa duniani, sio jambo la kujadiliana chini ya shinikizo na masharti kutoka huko Marekani. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia vizuri, mtakuwa mnanielewa vizuri sana kwamba sasa hivi dunia tunapitishwa kwenye changamoto kubwa sana ya kumjua who is Iran. Yaani hili ndilo swali la msingi ambalo dunia nzima sasa hivi inahangaika nalo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.